Hili ni jarida la wikendi.
Hujambo, karibu kwenye jarida la Wikiendi, kipindi kinachoandaliwa na Azam TV ya Tanzania, Citizen TV ya Kenya na idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika ikiwa Marekani. Mimi ni Ivona Kamuntu nikiwa Dar es Salaam, Tanzania.
Na mimi ni Idi Ligongo wa VOA hapa Washington DC. Hii leo tunaangalia hali ya ushawishi wa wanawake katika uongozi. Kule nchini Tanzania kuna rais mwanamke akiwa ni mwanamke pekee anayeshikilia wadhifa huo kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kule Uganda makamu wa rais na waziri mkuu wote ni wanawake. Kule nchini Kenya wanawake wameshikilia nyadhifa muhimu kabisa za ugavana. Je, hali ikoje? Inatosha au la? Karibu.
Na mimi naitwa Nimrod Taabu kutoka runinga Citizen TV Nairobi, Kenya. Baadhi ya mataifa na hata jamii za Kiafrika yamewapa wanawake fursa ya kuingia uongozini japo kwa changamoto za hapa na pale. Manufaa yameonekana wazi, lakini bado kazi kubwa ipo mbele. Kabla ya kujadili masuala haya, hebu tusikize taarifa ya Collins Adede kutoka Mombasa, Kenya.
Kuanzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, mataifa mengine barani Africa, hatua kubwa zimepigwa katika kuwapa wanawake nafasi za uongozi. Tanzania inaongozwa na mwanamke wa kwanza kushika wadhifa mkubwa wa urais Afrika Mashariki na Kati, huku spika wa bunge la nchi hiyo Tulia Ackson akiongoza pia Umoja wa Mabunge Africa IPU. Takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha wanawake wanashikilia asilimia 37 ya viti katika bunge la Tanzania. Miraj Abdillahi ni seneta wa Mombasa.
Kwa hakika tumepiga hatua nyingi sana kama viongozi wa kike kulingana na ile miswada mbalimbali ambayo tumeweza kuleta katika bunge letu la Seneti, bunge la kitaifa, na hata hatua ya kuwa na mwanamke wa kwanza ambaye ni Chief Justice katika taifa letu la Kenya. Hii ni ishara ya kwamba wale waliotutangulia waliweka nyenendo nzuri ambazo zinaonesha hata wale appointing authorities kwamba sisi kama kina mama tunaweza.
Nchini Kenya kumekuwa na ongezeko la uwakilishi wa wanawake hasa katika bunge na mabunge ya kaunti kupitia mfumo wa viti maalum kwa wawakilishi wa kike. Hata hivyo, kufikia utekelezaji kamili wa kanuni ya thuluthi mbili bado ni changamoto, hasa katika bunge la kitaifa na seneti. Pamoja na juhudi za mara kwa mara ikiwemo miswada na marekebisho ya katiba, bado bunge halijafikia kikamilifu matakwa haya ya kikatiba. Hata hivyo, mhimili wa mahakama nchini Kenya unaongozwa na wanawake. Jaji Mkuu Martha Koome na naibu wake Philomena Mwilu, akiwemo pia mwanasheria mkuu Dorcas Oduor.
Viongozi wetu ambao wanasimamia hizi vyama vyetu kuu vya kisiasa hawajakuwa na nia. Na ya pili ni kwamba ningesema, nimekuambia kwamba kulingana na mambo ya uongozi tumetoka mbali. Na bado lazima hii elimu uende ni kwamba wanaume wasifikwe na uoga kwamba leo wanawake wakiwa katika hizi viti labda tutabadilisha serikali.
Sisi kina mama ni 85% voters, lakini leo sisi wanawake tunashawishiwa pia kwa njia zingine na wanasiasa ambazo zinatuacha tunashindwa kujielewa.
Uganda na Rwanda pia zimepiga hatua katika kuwapa wanawake nafasi za juu uongozini. Rwanda inajivunia asilimia 50 ya wanawake katika bunge la taifa, wakati nafasi za naibu rais na waziri mkuu nchini Uganda zinashikiliwa na wanawake Jessica Alupo na Robinah Nabbanja mtawaliwa. Lakini nchi za Afrika Mashariki bado zinahitaji mikakati zaidi ya kuhakikisha wanawake na vijana wanachukua nafasi za uongozi. Fatma Mote ni diwani wa Mombasa.
Kitu ambacho kinaweza kufanyika ili wanawake waweze kupata uongozi ni kwamba lazima kwanza tuhamasishane, na pili watu wa serikali isitugandamize, isitunyanyapae. Maanake ukiangalia kwa mfano mimi niweze kusimama na mwanamume nitatolewa matusi kila aina sampuli, lakini pia hiyo haitatufanya sisi kina mama kutosimama.
Kwa siku nyingi wanawake wamekuwa uti wa mgongo wa maendeleo barani Africa, na katika miongo michache iliyopita wanawake sasa wameanza kushikilia nafasi na nyadhifa ambazo zilikuwa awali zinashikiliwa na wanaume. Uongozi wao umeleta maendeleo na kuangazia maadili katika jamii. Sasa hatua hii inawapa motisha wanawake na wasichana wachanga wanaoibuka. Collins Liberty Adede, Jarida la Wikendi.
Katika kujadili mjadala wetu hii leo tumemwalika Millicent Ndhiga aliyekuwa mwakilishi wadi maalum katika kaunti ya Tharaka Nithi ambaye yupo katika runinga za Citizen TV pale Nairobi, Kenya. Karibu sana. Lakini vile vile tunaye Betty Masanja, mwanahabari na mchambuzi wa masuala ya siasa. Nianze nawe Betty moja kwa moja, kwa namna ambavyo wanawake wamekuwa wakijipambanua kwenye siasa na uongozi, wamejipambanua kwa kujiweka vipi?
Kwanza napenda kukiri kwamba na kushukuru kwamba jamii za Kiafrika zimeanza kubadilisha mitazamo yao kuhusiana na kuwaamini wanawake kuwa viongozi, kwa sababu nilikuwa tu ni isivyo bahati ni kwamba wanawake kwa asili ni viongozi kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi za kitaifa. Haya tunayathibitisha kwa mfano kwa hapa Tanzania tunayathibitisha kwa jinsi ambavyo wanawake waliowekwa katika madaraka, tukimchukua kwa mfano Rais Samia Suluhu amethibitisha kwamba wanawake tunaweza kusimama katika nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia ngazi za juu mpaka zile za chini. Na hii ni kwa sababu swala la uongozi si swala la jinsi, swala la uongozi ni uwezo. Ukiwa na maarifa, unajua unachotaka kukitekeleza, basi jinsi haikukwamishi wewe. Na ushahidi tunao mkubwa, viongozi wengi wanawake katika baraza kwa mfano, tuna wanawake wengi wamewekwa viongozi. Kwa mfano nitamchukulia aliyekuwa waziri wa afya kwa mfano, Ummy Mwalimu. Alikaa kwenye nafasi ile kwa kipindi kirefu sana mpaka alipokuja kupumzika, kwa sababu uongozi ni kupokezana kwa vijiti. Kwa hiyo huyo mama ameonyesha uwezo katika nafasi yake. Lakini tuna waziri wa ulinzi mwanamke kwa mara ya kwanza Tanzania. Huyo mama ambaye ni waziri wa ulinzi Dr. Stergomena Tax ameonyesha umahiri, kwa sababu hatujawahi kusikia nchi ikitikisika, manake ni kwamba anaiweza vizuri hiyo kazi.
Stergomena Tax.
Lakini si hivyo tu, mama Stergomena Tax alikuwa pia ni kiongozi wa SADC.
SADC.
Ametoka kule SADC amekuja ameshika wizara nyeti kabisa. Kwa mara ya kwanza watu walikuwa wanajiuliza, jamani, huyu mama ataweza? Kama ambavyo walikuwa wana hofu Rais Samia mwanamke ataweza kuwa rais. Kwa hiyo nachotaka kusema wanawake wanawake kwa kupitia hao wenzetu walioko kwenye nyadhifa mbalimbali wamethibitisha kwamba wanawake tunaweza, na sio kwamba tunawezeshwa, kwa sababu tuna maarifa sawa. Tumezaliwa kwa jinsia tu tofauti kibiolojia, lakini kiakili hata kisayansi wanawake tuna akili nyingi kuliko wanaume. Kwa hiyo hata katika uongozi ni swala la kuwa na maarifa, ujue unatakiwa kufanya kitu gani, sera gani na kadhalika.
Sawa.
Kwa hiyo wanawake tunaweza, na wanawake wameonyesha kwamba, wamethibitisha, wanawake duniani kote imeonyesha kwamba wanawake wanaweza, hata Liberia, Kenya na kadhalika.
Sawa. Sawa. Tutarejea muda wetu bado upo.
Asante sana.
Idi, karibu.
Asante sana Ivona, naona Betty Masanja amefafanua sana. Sasa tukielekea kule nchini Kenya kwake Millicent, labda tungependa kufahamu kwa sababu tumeona orodha ndefu ya viongozi mbalimbali katika mataifa ya Afrika Mashariki wakishika nyadhifa hizo wanawake. Je, unaonaje? Kuna wale ambao wanasema kwamba hali bado inabidi ifanyike juhudi zaidi. Kwako wewe hili unalionaje?
Asante sana Idi. Ninafurahi kwanza nishukuru sababu japo kuna changamoto, tunaona tumepiga hatua kadhaa na tena nzuri tena madhubuti katika uongozi wa wanawake na sio tu hapa Kenya bali katika nchi za Kiafrika. Katika uhalisia tunaona kuwa wanawake wengi wamejitokeza pale awali, isipokuwa tu bado kulikuwa na ugumu wa changamoto zile, wanawake walikuwa hawajitokezi sana, lakini hivi karibuni tumeona wanawake wanajitoza katika ulingo wa kisiasa, katika uongozi, hata isipokuwa tu wa kisiasa, uongozi wowote ule, wanaingia katika yale macorporate, wanajaribu sana kuwa viongozi. Kenya hapa tunashukuru sana, tuna uongozi wa ugatuzi na tunafurahi kuona katika zile jimbo zetu 47 tuna wanawake ambao ni viongozi magavana, na tunafurahi japo pana changamoto wakati wanafanya ile kujua jinsi majimbo yanavyoendelea, tunapata kuwa zile sehemu ama zile kaunti ambazo zinafanya vizuri sana ni zile ambazo zinaongozwa na magavana wanawake.
Ni jambo ambalo linatia moyo na linapatia wanawake wengine ule motisha wa kuweza kutaka pia kuwa naona wanawake wanaweza. Kama wale wanawake wangekuwa hawajafanya kazi vizuri, basi tungekuwa bado tumekwamia pale pa mwanamke hawezi. Kwa hivyo wanawake wameleta ile ushindani mwema kuonyesha kuwa mwanamke anaweza kwa akili, si kwa sababu ya mwili, si sababu ya nguvu, ila ana maarifa ya kuweza kuongoza. Kwa mfano pale Homa Bay, kaunti ya Homa Bay, tunaona gavana wa pale amekuwa akiongoza katika gavana ambaye anaweza kutoza na kuokota na kulinda ushuru wa kaunti yake, kuwa anaweza kuzalisha ushuru wa ndani kwa ndani wa kaunti yake na ukaweza kusaidia ile kaunti, wakawa wana maendeleo madhubuti ambayo kusema ukweli yanaonekana hata kwa kiwazi. Changamoto ni nyingi, lakini tunakubali kuwa tunaona changamoto kama hiyo hii ya juzi tu, uchaguzi wa pale Marekani. Mwanamke kama yule aliyekuwa akishindana na Trump hajaweza, si sababu kupiga kura, hakuweza kutembea kuomba kura, si ati hakuwa na malengo ambayo yalikuwa madhubuti kuendeleza nchi ile mbele, lakini sababu ina changamoto ni mwanamke, na lile ni jambo ambalo tunafaa kulifuatilia ili tuweze kuleta wanawake wengi zaidi.
Asante Millicent, nafikiri nitakuja kwako baadaye kwa swala hilo hilo, tuzungumzie mataifa ambayo yamekuwa na demokrasia ya muda mrefu lakini mpaka sasa hivi yanakuwa na ugumu wa kumteua ama kumchagua mwanamke. Lakini turejee katika ngazi ambayo tunaizungumzia na tunaifahamu zaidi kwamba baadhi ya mataifa yamewapa wanawake fursa katika uongozi kwa kubuni nafasi za kisiasa au hata vyeo, lakini mara nyingi tunakuta kwamba vyeo hivi ambavyo vimebuniwa kwa madhumuni ya wanawake ni kwamba ni vyeo ambavyo havina rasilimali. Sasa utakuta kwamba mwanamke kiongozi bado anatatizika katika kuwajibikia majukumu yake ikiwa hana rasilimali. Na tutumie mfano wa viongozi wa kike, wawakilishi wa wanawake katika kaunti zetu 47 hapa nchini Kenya. Sijui inafanyika vipi kwingineko, lakini utakuta ni kwamba hawajatengewa rasilimali muhimu za kutekeleza majukumu yao. Kwa hivyo saa nyingine wanajikuta lazima watafute rasilimali, wawe ni wenye kuomba na kadhalika. Hilo linarudisha nyuma masuala ya uongozi kwa wanawake ama namna gani, kwa hisia zako?
Asante sana Nimrod. Ni kweli linarudisha nyuma sababu wakati unapewa uongozi kama mwanamke, lakini rasilimali uliopewa katika kitengo chako haitoshi, hautaweza kuweza kuleta maendeleo ama mageuzi ambayo ulikuwa umetamani kuleta. Kwa mfano hiki kiti cha uongozi wa mama katika kaunti ile hapa Kenya tunaita women rep. Utapata mjumbe ana rasilimali nyingi kuliko zile. Huyu mjumbe wa mwanamke anapaswa apatie watoto karo ya shule, alete atembee kwa wasichana, atembee kwa wanawake, aende angalie wanarika wale youth. Alafu unapata ile pesa ambayo rasilimali ambayo imewekewa katika kile kitengo chake ni iko chini sana. Kwa hivyo utapata ana malengo mengi sana, lakini hana jinsi ya kutimiza ile mipango yote na zile sera zote ambazo alikuwa amepangia. Kwa mfano utapata kama tuseme kaunti ina maeneo matatu, utapata amepewa labda milioni 7 kwa kila eneo. Hiyo ni milioni 21 kwa kitengo cha ule mgao wa pesa. Zile pesa hawezi akagawa akaweza kuleta maendeleo kama maji, ukulima, hawezi kutengeneza barabara. Kwa hivyo ndivyo inaonekana, kwa sababu wanawake wametengewa kile kitengo cha kuongeza katika ule awamu ile, unapata hawajafanya mambo makubwa kulingana na vile vyeo kama vya mjumbe, gavana. Kwa hivyo wakienda kulinganisha uongozi wa yule mama ama mwanamke na mwanamume, utapata wanasema hapana mabadiliko makubwa sana katika kile kitengo, ila ni sababu hawajapewa rasilimali za kutosha. Na ndipo tukienda katika mgao wa bajeti tunasema vile wanawake wakipewa vitengo vya kuongoza, pia rasilimali ziendanishe kulambana na majukumu ambayo yanaambatana na kile kitengo ambacho amepewa.
Naam. Asante sana. Mtazamaji, unaendelea kutazama jarida la wikendi, bado tukeli na wageni wetu Betty Masanja aliyeko kule studio za Azam TV Dar es Salaam Tanzania, na hapa studio zetu za Citizen tunaye Millicent Nthiga, atakuwa anatuarifu mengi katika mazungumzo. Wanaonisaidia pia katika kipindi hiki kukiendesha ni Idi Ligongo aliyeko VOA Sauti ya Marekani, na vile vile Ivona Kamuntu aliyeko Azam TV. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea na mengi zaidi.
Kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Kisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Hili ni jarida la wikendi.
Naam, karibu tena katika jarida la weekend mara baada ya mapumziko mafupi hayo. Na kama wanajiunga nasi basi kumbuka jarida hili huwa linaandaliwa kwa ushirikiano wa Citizen TV Kenya, Azam TV Tanzania na hapa Sauti ya Amerika VOA Washington. Na moja kwa moja tujiunge naye mwenzetu Nimrod Tabu atuelezee kwa kina yale yanayoendelea hasa katika hali nzima ya ushawishi wa wanawake katika uongozi.
Naam, asante sana Eid. Bila shaka nimetayarisha jedwali kidogo tu kwa maelezo zaidi, na ni kwamba masuala yanayohusu wanawake na uongozi yamekuwa yakijadiliwa kwa muda mrefu. Miaka ya awali wanawake hawakuwa na nafasi kabisa katika uongozi wa taifa, haswa barani Africa. Ila sasa mambo kidogo yanaanza kubadilika. Tunaona kwamba mataifa yaliyopiga hatua kubwa yanahakikisha uwakilishi wa wanawake katika ngazi tofauti za uongozi. Aidha, taifa la Rwanda ni miongoni mwa mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa sana kama utakavyoona, ikiwa ni pamoja na asilimia 63.75 ya kwa mfano bunge la seneti, bunge la wanawake la kitaifa likiwa na wanawake asilimia 63.75, na katika bunge la seneti asilimia ni 53.8 ya wanawake ambao wameingia katika nafasi hizo kuwakilishwa, na hiyo ni asilimia 46 tu ya wanaume ambao wako katika vyeo vilivyoko katika bunge la seneti. Hapa nchini Kenya taswira ni tofauti, lakini kwa kuwa licha ya kuwa na viti 47 katika bunge la kitaifa vilivyotengewa wawakilishi wa kike, bado kuna pengo kubwa sana hapa nchini Kenya. Aidha, kipengee cha 81 cha katiba ya Kenya kinaashiria kuwa thuluthi mbili tu ya watu wa jinsia moja wanapaswa kuchaguliwa katika nyadhifa tofauti, ila katiba haijaeleza ni vipi kipengee hiki kitatekelezwa kirasmi na kikamilifu. Kwa sasa ni asilimia 23 tu ya wanawake walioko katika bunge la kitaifa nchini Kenya. Katika bunge la seneti wanawake ni asilimia 31 ya maseneta wote ambao wameweza kuchaguliwa katika bunge la seneti. Hata hivyo, kuna mwanga, kwani idadi ya magavana wanawake imeongezeka baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 hapa nchini Kenya. Magavana hapa nchini Kenya wa kike sasa ni 7, na kama alivyokuwa akieleza mgeni wetu Millicent, hiyo inatoa fursa na ushawishi mkubwa zaidi kwa wanawake wengine kuingia katika masuala ya uongozi. Hata hivyo, nchini Uganda kati ya wabunge 567, asilimia 33.9 au wabunge 1800 wabunge 189 ni wanawake. Na katika nchi ya Tanzania, bila shaka kama unavyoona, spika wa bunge ni Tulia Ackson aliyechaguliwa Februari mwaka 2022. Kati ya wabunge 393 nchini humo, 147 ni wanawake. Idadi hii imekuwa ikiongezeka kila baada ya uchaguzi ikilinganishwa na miaka ya awali ambapo wanawake wanaendelea kupiga hatua katika kutafuta nafasi za uongozi. Bila shaka tukikamilisha ni kwamba idadi yao inaendelea kuongezeka kila uchaguzi huu mkuu unapofanyika, na kuna umuhimu kwa hilo kuongezeka. Changamoto ni zipi na jinsi ya kuwatia motisha wasichana kina dada kujiingiza katika masuala ya uongozi na siasa? Hem, tusikize kauli zaidi kabla ya kuweza kuzungumza zaidi pamoja na wageni wetu.
Asante sana Nimrod Tabu kwa maelezo ya kina kabisa juu ya mwenendo wa viongozi wanawake katika ukanda huo wa Afrika ya Mashariki.
Tuelekee kule nchini Tanzania kwake Betty Masanja. Sasa tumeona mfano upo unaonekana ni mzuri kabisa wa mwenendo wa wanawake kushikilia nyadhifa mbalimbali. Lakini je, unadhani wasichana wadogo wanaandaliwa vyema, na kwa upande vile vile wakina baba wanaonekana wako tayari kuona mabadiliko haya yanajitokeza kila kukicha?
Ni kweli kwamba Tanzania imechukua hatua ya kuhakikisha kwamba vijana wa kike na wa kiume wanaingia kwenye nafasi za uongozi, na hii ni kupitia kwa sababu katiba ya Tanzania inasema kwamba ili mtu aweze kuwa kiongozi ni lazima awe mwanachama wa chama cha siasa. Sasa vyama vya siasa vyote vilivyoko hapa Tanzania vina mabaraza ya vijana. Kwa hiyo vijana wa kike na wa kiume wanakuwa ni wanachama na ndio wanachipukia sasa kutoka kwenye mabaraza yao ya vyama. Ndio unakuta kwa mfano Chama cha Mapinduzi kina UVCCM, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Chadema wana baraza la vijana wa Chadema, Bavicha, na vyama vingine Chauma na kadhalika. Kwa hiyo ni kwamba nchi kama nchi imechukua huo uongozi kwa kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuhakikisha kwamba inawatumia vijana, inawashirikisha vijana kwenye masuala ya uongozi, kwa sababu kama unavyofahamu asilimia kubwa ya raia walioko hapa Tanzania katika sensa iliyopita walioongoza walikuwa ni wakina mama. Kundi linalofuata ni la vijana, lakini kama bara la Africa vijana ni wengi zaidi kuliko wanawake, watu wazima na wanaume. Kwa hiyo taifa letu nashukuru kwamba linatambua hiyo, na ushahidi tunao, na vijana na wenyewe hawajabaki nyuma, wanapigania haki zao za uongozi. Kwa hiyo hata baraza la Mama Samia kwa hapa Tanzania, mawaziri wengi ni vijana vijana, kina Aweso, kina Ridhiwani Jakaya na hata Umi alivyokuwa, nisingemsema kwamba ni mtu mzima, ni vijana vijana. Kwa hiyo vijana wanakumbukwa na wao wenyewe wanajitutumua, na hata katika chaguzi mbalimbali kuna nafasi za uwakilishi ndani ya bunge za vijana, nafasi za vijana, na ndio maana utakuta kwa kupitia hata ndani ya baraza, ndani ya bunge lililopo sasa hivi kuna nafasi ya mwakilishi wa vijana. Kwa hiyo
Sawa sawa. Sawa Betty. Millicent, wacha nije kwako. Kwenye hizi nafasi, achilia mbali hizi ambazo mnaenda mnajitoa, mnaenda kwa wananchi kuomba kura mchaguliwe. Hizi ambazo zinatoka kwa uteuzi wa rais, uteuzi wa nafasi fulani, wa ujaji kama hivyo, ama nafasi ambazo ni za uteuzi zile ambazo zinatolewa kwa nafasi ya juu ya rais, unahisi bado zinatolewa kwa hisani ya kutimiza wajibu wa usawa ama ni vipi?
Asante sana Yvonne. Nikizungumzia sana hapa Kenya, ninataka kushukuru kwa uteuzi ambao haswa si ule wa kwenda kwa wananchi kuwaomba kura, ule ambao tunaita nomination, wanaenda kuchaguliwa na rais na vyama. Katiba yetu imeweza kulinda wanawake sababu kuna ile sehemu ambayo bado rais anapoenda kuteua katika mabaraza, katika uongozi wake wa mawaziri, katika uongozi wake wa kotini kule, tumeweza kuona Kenya tukipiga hatua sana hapa Kenya. Tunajua jaji mkuu wetu ni mwanamke, pale Attorney General wetu ni mwanamke, na wakati anatengeneza jopo lake la mawaziri tumeweza kuona anawapa sana mkono wa juu wanawake kuliko miaka ambayo ilikuwa awali. Mawaziri wa Kenya saa hii wako, tumeweza kuona wamama wakiongezeka katika jopo la mawaziri, na pia hawajapewa zile nyadhifa ambazo ni kama za kuongeza tu kupitisha muda. Wamepewa nyadhifa ama mawaziri kuwa mawaziri ambao ni wanaongoza wizara ambazo ni za nguvu sana. Tumeona pale katika ministry ama wizara ya ulinzi ina waziri ambaye ni mwanamke. Jambo lile linatia moyo wanawake wengine kujikaza na kuweza kujitokeza zaidi, wasiwe wakawa tu wako katika zile wizara ambazo hasa hazionekani kama zina kazi nyingi sana ya kuleta mabadiliko. Tumeweza kuona katika uteuzi wa ile inaitwa nomination, wanawake wakipewa hasa kule kwa wajumbe na kwa wawakilishi wa wanawake. Tumeona rais ama Kenya, uongozi wa Kenya ule wa Kenya Kwanza ukiwapatia wanawake hesabu ambayo inathibitisha kuwa tutaweza kuendelea tukiweza kujitoa zaidi. Hivyo ni jambo linatia moyo, japo nataka kusema hatujafikia bado, tuko mbali kidogo, haswa tukiangalia kwenye bunge. Tunaona wanawake ukilinganisha nambari ya wanaume viongozi na wanawake viongozi, bado tuko na hatua kubwa sana ya kupiga.
Naam, asante sana. Tuelekee Tanzania kwa dakika moja tu. Bi Betty Masanja. Dhulma bado ziko dhidi ya wanawake wanaojitosa katika masuala ya uongozi. Kwa mfano, kuna jamii ambazo mpaka sasa hivi haziamini kwamba mwanamke anastahili kuongoza. Kuna wazee nyumbani pia wanawakandamiza wanawake kujitosa katika uongozi. Lipi lingine lifanywe kuhamasisha jamii kama hizi ambazo bado zinamkandamiza mwanamke kujitosa katika masuala ya uongozi haswa wa kisiasa?
Dawa ya kutoa hiyo kasumba ni kuleta elimu ya uraia, kuwaelimisha raia kwa sababu, kwa kuwapa mifano, kwa sababu mama ni kiongozi au mwanamke ni kiongozi kuanzia ngazi ya familia. Kwa hiyo kama mama anaweza kaongoza familia, inakuwaje atashindwa kuongoza taifa? Kwa hiyo elimu ya uraia ikipita na ushahidi tukatoa, kwa mfano Tanzania sasa hivi tuna ushahidi tukaonyesha jinsi ambavyo wanawake wametimiza majukumu yao vizuri kuliko wanaume. Wanawake ni waaminifu, wanawake wanatunza kwa mfano fedha vizuri na wizara zao zinakuwa hazipati makando kando. Jamii ikishaeleweshwa vile kuanzia ndani ya familia pia itaweza kubadilisha. Kwa mfano hata sasa hivi utaangalia familia zamani nyingi zilikuwa zinampa mtoto wa kiume kipaumbele cha kwenda shule, lakini sasa hivi kuna usawa. Kwa hiyo taratibu, kadri tunavyoendelea, naamini ndani ya miaka 10 wakishaona huo usawa itakuwa ni sawa sawa tu, viongozi wanawake watapewa nafasi kubwa ndani ya jamii
Sawa, nakushukuru bado, lakini mjadala ni endapo kijana wa kiume ameachwa nyuma kwa sekunde hizi chache. Nimrod na Idi, sijui nyinyi kwa upande wenu mwasemaje hasa?
Mi binafsi nasema tusubiri tuone haya mapambano yatafikia wapi, lakini vile vile tusimwache kijana wa kiume.
Haya, mimi nashikilia kwamba siku zote tumsaidie msichana wa kike, mwanamke vile vile kuwa mstari wa mbele katika masuala ya uongozi.
Nimrod, bila shaka uko kwenye laini hiyo hiyo.
Napenda vile Betty amezungumza akasema kwamba wanawake wameonekana kutojihusisha katika masuala ya uongozi mbovu, ufisadi na kadhalika.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tuwape heko, tuwashike mkono zaidi.
kabisa.
Sawa sawa, na shukuru sana kushiriki pamoja nasi katika kipindi chetu cha jarida la wikiendi. Kufungwa kwa jarida hili maana yake ni maandalizi ya jarida lijalo. Niwashukuru wageni wetu kushiriki pamoja nasi, na wenzangu ni Nimrod Tabu wa Citizen TV akiwa Nairobi, Kenya, Idi Ligongo akiwa Washington DC pale VOA, nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Kwa heri.